Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein, na wakati huu tunaitazama ripoti inayoeleza kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa na hofu dhidi ya BRICS. Lakini kwa nini Washington ya Donald Trump wakati huu imekuwa inaiogopa BRICS? Wakati BRICS inazidi kupanuka hadi katika nchi muhimu za kusini mwa ulimwengu, Marekani ilitishia tena kundi hilo na kusema kwamba halichukulii kama kundi la kiuchumi tu, bali ni tishio kwa utaratibu wa kimataifa chini ya himaya ya Marekani. Karoline Leavitt, msemaji wa ikulu ya White House, alibainisha kuwa Rais Donald Trump ameazimia kuhakikisha kuwa Marekani inatendewa haki katika anga za kimataifa. Alisisitiza kuwa Trump anaamini kuwa BRICS ina nia ya kudhoofisha maslahi ya Marekani, kwa hivyo atachukua hatua yoyote inayohitajika kuzuia unyanyasaji wa Marekani na watu wake dhidi ya kundi hilo la BRICS. Kundi hilo la BRICS sasa lina idadi kubwa ya watu ambapo linachukua mataifa kama vile China, India, Brazil, Urusi, Afrika ya Kusini na mataifa mengine ambayo yamejiunga katika siku za hivi karibuni. Rais wa Marekani aliandika kwenye ukurasa wake binafsi wa Truth Social kwamba nchi yoyote ambayo inaratibu sera zake dhidi ya Marekani na nchi wanachama wa BRICS itapokea ushuru wa ziada wa 10% na hakutakuwa na ubaguzi katika sera hii. Asante kwa umakini wenu kwa suala hili, aliandika rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump juu ya BRICS, namna ambavyo imeendelea kuwa tishio kwa upande wa taifa lake la Marekani. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hata baada ya BRICS kuja na sera ya kuanzisha fedha ya BRICS katika mpango wa kuhakikisha wanaiua dola, ni rais wa Marekani ambaye ametishia akisema kwamba ole wao mataifa ya BRICS yaungane na kuweza kuishusha dola, ni jambo ambalo halitowezekana. Na hii imekuwa ni hofu kubwa ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba ikiwa dola ya Marekani itashushwa na fedha inayokuja kuundwa na BRICS, ni wazi hata uchumi wa Marekani utayumba kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kwamba BRICS ni kundi lenye idadi kubwa ya watu wengi ulimwenguni na hata soko lake linazidi kukua kila kukicha. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba hata katika kipindi hiki mataifa ya BRICS ikiwa yataungana na kuamua kufanya biashara, huenda yakaamua kuachana na mpango wa biashara dhidi ya Marekani ambayo imezidi kuweka vikwazo kila kukicha, na wakati huu ikitangazia baadhi ya mataifa ya BRICS kuweka vikwazo zaidi, lakini pili kuongeza ushuru. Marekani inatarajia kuweka ushuru wa 50% kwa taifa la Brazil miongoni mwa mataifa ya Amerika ya Kusini. Ikumbukwe kwamba Brazil ambayo ndio mwenyeji wa mkutano wa mwaka huu wa BRICS imeelezwa kwamba huenda ikaongezewa vikwazo na kuwekewa ushuru mkubwa kutoka Marekani katika bidhaa zake ambazo inaenda kuuza huko nchini Marekani. Lakini yote hayo ni mapambano ya rais wa Marekani dhidi ya kundi hili la BRICS. Matamshi ya msemaji wa ikulu ya White House na wadhifa wa Trump yanaonyesha kiwango cha wasiwasi wa Washington juu ya kuundwa kwa utaratibu mpya wa pande nyingi, amri ambayo haitakubali kanuni za upande mmoja na kandamizi za madola ya Magharibi, hasa Marekani, na inakusudia kufafanua upya milinganyo ya kimataifa na sauti za kimataifa yaliyopuuzwa. Lakini kwa nini Marekani ina hofu na wasiwasi? Moja kati ya jambo ambalo linatajwa ni utaratibu wa kimataifa ambao umeundwa kwa miongo kadhaa kwa amri ya chini ya utawala wa mfumo wa kifedha na kisiasa wa Marekani, na nchi nyingi ndogo ndogo zimelazimika kucheza ndani ya mfumo huo uliopangwa na kuandaliwa na Washington. Katika hali kama hizi, kuibuka kwa taasisi kama vile BRICS kwa kawaida kunapinga misingi inayotawaliwa na Marekani kwa vile inategemea uhuru wa kisiasa na kiuchumi. Maoni ya hivi karibuni ya Trump dhidi ya ukuaji wa kundi hili sio tu kwamba sio dalili ya nguvu, lakini yanafichua kina cha kutisha huko Washington, kwani inashuhudia kwamba mpangilio wa pande zote umevunjika na badala yake kunaundwa utaratibu wa pande nyingi ambao hautafuata maagizo ya Marekani kama ambavyo wakati huu Marekani imekuwa ikifanya. Mpango wa Marekani ni kuendelea kuitawala dunia miaka yote, na hivyo ujio wa BRICS unaleta hatari kwa taifa hilo la Marekani, na ndio kinachomfanya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuiona BRICS kama adui nambari moja wakati huu. Hata hivyo, mataifa yote ya BRICS ni yale ambayo yana vikwazo na Marekani. Kwa kuzingatia hili, BRICS ambayo ilijengwa na Brazil, Urusi, India, China na Afrika ya Kusini hapo mwanzoni Imegeuka kuwa kambi ya kijiografia na kisiasa ambayo ina ufanisi katika medani za dunia. Kundi hilo linalojikita katika kuondoa dola linajaribu kurekebisha muundo wa Umoja wa Mataifa, kuanzisha taasisi huru za kifedha kama Benki Mpya ya Maendeleo NDB na kukuza ushirikiano wa kusini kusini katika jitihada za kuchukua hatua na nafasi ya mashirika ya jadi yenye mwelekeo wa magharibi kama vile Shirika la Fedha la Kimataifa IMF na Benki ya Dunia. Marekani ikitumia vibaya fursa ya dola na zana kama vile vikwazo, ushuru na vitisho, imefungua njia kwa maslahi yake yenyewe. Lakini sasa Marekani imekabiliwa na BRICS kama kikwazo kikubwa, na hivyo Rais wa Marekani Donald Trump anatafuta njia nyingi za kuweza kuikabili BRICS kabla malengo yao hayajakuwa. Mpango wa BRICS ni kuona nchi zote zinakuwa huru na kila nchi inakuwa huru katika nafasi zote, hasa katika suala zima la uchumi, na kwamba isitokee nchi moja ikawa inategemewa katika mambo yote. Mkutano wa hivi majuzi wa BRICS huko mjini Rio de Janeiro nchini Brazil ulikuwa tukio la kihistoria, kwani nchi wanachama ziliamua kuanzisha mfumo wa kimataifa wa kifedha unaojitegemea dhidi ya dola ya Marekani na kutaka matumizi zaidi ya fedha za ndani katika shughuli za kibiashara, huku akiandaa fedha ya BRICS. Kukubalika kwa wanachama wapya kama vile Misri na UAE pia ilikuwa ni dalili ya kupanuka kwa ushawishi wa kundi hilo. Kiwango hiki cha upanuzi wa BRICS kimeihusu Washington kwa sababu kuongezeka kwa idadi ya wanachama, hasa wale walio na hifadhi kubwa ya nishati na eneo muhimu la kijiografia, kutaongeza uwezo wa BRICS wa kujadiliana katika nyanja ya kimataifa. Zaidi ya hayo, madai ya BRICS ya kufanyia marekebisho muundo wa UNSC na kurekebisha mfumo wa upigaji kura wa kimataifa inachukuliwa kuwa vitisho vya moja kwa moja kwa Marekani na washirika wake katika mashirika ya kimataifa. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.